Kiungo wa Yanga Mukoko Tonombe amemhakikishia kocha msaidizi wa AS Vita ya DR Congo Raoul Shungu kuwa ataendelea kuitumikia Yanga kutokana na timu hiyo kumpatia huduma bora zinazomfanya atimize majukumu yake ipasavyo. Mukoko amekuwa kwenye kiwango bora tangu ajiunge na timu hiyo msimu huu akitokea AS Vita, huku akifanikiwa kuitwa mara mbili kwenye kikosi cha timu ya taifa ya DR Congo. Mara kadhaa Mukoko amekuwa akihusishwa kuondoka Yanga, huku timu kadhaa zikitajwa kumwania akiwemo Wekundu wa Msimbazi Simba. Akizungumza na Extra Online TV, Shungu amefunguka kuwa amezungumza na kiungo huyo na kumhakikishia kwamba ataendelea kubaki katika kikosi cha Yanga. Ukweli nimekuwa nikiongea na Mukoko mara nyingi na amekuwa akiniambia mambo makubwa ambayo mwenyewe anasema hategemei kuondoka Yanga kwa kuwa imekuwa ikiwapa huduma bora na kuwajali wachezaji wake, kitu ambacho kimechangia kiwango chake kuwa cha juu katika ligi ya Tanzania. Lakini sio yeye peke yake, hata Tuisila Kisinda. Kifupi imekuwa hivyo, wamekuwa na kawaida ya kuongea mimi na amekuwa na kawaida kuongea juu ya Yanga, na ingekuwa kuna mambo mabaya wangeeleza katika vyombo mbalimbali vya habari kuhusiana na klabu hiyo ya Yanga. Lakini kwa kuwa Yanga imekuwa ikiwahudumia vizuri, Mukoko amekuwa wa kwanza kueleza kwamba katika klabu hiyo hayuko tayari kuondoka kabisa au kutafuta sarakasi zingine katika vilabu tofauti tofauti au changamoto ambazo zinakumbana nazo. Yeye kwake hakuna changamoto yoyote, bali Yanga imekuwa ikiwahudumia vizuri na hatarajii kuondoka katika klabu hiyo. Mukoko Tonombe amekuwa ni mchezaji bora katika klabu ya Yanga hivi karibuni na bado anaendelea kuonesha kipaji chake katika klabu hiyo baada ya kutoka AS Vita huko DR Congo, ambapo bado anachezea timu ya taifa DR Congo. Lakini pia Mukoko Tonombe pamoja na Tuisila wamekuwa ni marafiki wa karibu, wakizungumza mara kwa mara kwa ajili ya kushauriana kuhusiana na klabu hiyo ya Yanga. Lakini katika mashauri yao hayo hawakuwahi kusema vibaya kwamba klabu ya Yanga inawahudumia vibaya, haiwaendei vizuri katika michezo yao au wanakosa nafasi katika kucheza katika timu hiyo. Lakini Mukoko Tonombe ameweza kujuza Extra Online TV kwamba yeye hayupo tayari kuondoka katika klabu hiyo au kutafuta sarakasi nyingine kwa ajili ya kwenda kuchezea, ingali hali Yanga wanamhudumia vizuri na kama michezo anacheza na nafasi yake au ubora wake uko pale pale katika michezo ambayo anaicheza katika kikosi hicho cha Yanga. Maoni yako ni yapi? Mtazamo wako ni upi kuhusiana na Mukoko Tonombe kuendelea kubaki Yanga, au anaisifia tu kutokana na hali iliyopo pale Yanga, au bado ana thamani kubwa katika klabu hiyo ya Yanga? Tuandikie maoni yako, sisi tutayasoma muda wote wakati wote kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani ndani ya Extra Online TV. Kama bado hujasubscribe, ni kuombe kufanya hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Lakini kama umekwisha kusubscribe, niseme shukrani sana. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram, kote huko unaweza niandikia maoni yako kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo.